Anaendelea kutoa burudani.
Ndio.
King Faida anaendelea kutoa ujumbe. King Faida anakwenda kusapoti maneno ya msemaji wakati akiwa station kwamba tunaamini uwanja KMC ni getoni. Wameanza dada zao, wameingia getoni, wameona shughuli inayofanyika getoni. Tunawashukuru sana, tunawaombea sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, tuendelee kukutana katika uwanja KMC. Unapozungumza uwanja wa KMC, waandishi wa habari, lazima umalizie AKA Getoni. AKA Getoni.
Kwa maana hiyo hata Yanga wakubwa ile wanaume wanakufa.
Kikubwa dua tu, kikubwa muda, kikubwa wakati, kikubwa siku. Endeleeni kuomba Mwenyezi Mungu, waandishi wa habari, endeleeni kukupa afya njema, mtakuja kushuhudia kitu ambacho kinafanyika ndani ya geto.
Hivi kwako wewe unaona Ally Kamwe alikuja kusafisha uwanja?
Kaka, kwanza mwandishi, jaribuni kuwa na heshima na majina ya watu. Akina Ali yote ni watu ambao tuko makini. Kuna tofauti sana kati ya Ali na Alphonse. Yule anaitwa Alphonse Shaban Kwame. Alphonse Shaban Kamwe. Ali mimi. Alphonse huwa siku ya Ijumaa tajwi. Siku ya Ijumaa anataja kina Ali. Umeingia getoni.
Sasa kwako wewe Ally Kamwe kusafisha uwanja unaichukuliaje hiyo hali?
Umeingia getoni. Tunampongeza. Tunampongeza, amefanya kazi kubwa. Kazi siku zote ya mwanamama kuhakikisha anafagia, baba anakuja kulala pazuri. Wamefagia wao Ijumaa, Jumatano sisi mnakuja kuchukua pointi. Hatuwezi kumchukia katikati, tunampongeza. Na my friends wote wa Yanga. Leo biashara imeisha, wakiweza waje tena wasafishe.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia wameakanyaga kutoka Azam Complex kuja huku.
Nafikiri nyinyi mmekuwa mashahidi. Leo tumefanya kitu ambacho kikubwa sana katika mpira wa miguu. Tunawapongeza sana dada zetu, wamefanya kazi kubwa. Pia nawapongeza sana wana Simba. Nafikiri mmeona namna ambavyo walivyojaa katika uwanja wa KMC aka Getoni. Lakini yote kwa yote tuwapongeze chama cha mpira wa miguu Tanzania, hususan katibu mkuu mtendaji wa chama cha mpira TFF. Leo soka la wanawake limekuwa na hamasa kubwa. Uwanja wa KMC umefurika, watu hawajui sehemu gani wanaweza kukaa. Yote hii programu nzuri ambazo katibu mkuu Felix Kidao anasimamia vizuri. Mimi naamini kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
Young Africans wamepoteza kwenye mchezo wa leo. Lakini maeneo gani umeona Simba vitu viboresha?
Mimi nafikiri timu iko vizuri. Mwalimu ameona yale ambayo kitaalamu alikuwa na mapungufu kwenye kiwanja cha mazoezi, ataenda kufanya vizuri. Lakini mimi na imani kama shabiki timu inafanya vizuri. Mechi ya 4 tumescore mechi zote 4, tuna pointi 12. Mimi naamini watani tunakuja kuwafunga. Kwenye mechi tatu ambazo tunakutana nao kabla ya mechi ya leo, watani hawajawahi kuonja ushindi. Kwa hiyo mimi naamini timu iko vizuri. Mwalimu ndo anajua kifundi wapi aboreshe. Kikubwa mimi kama shabiki kazi yangu kuisupport timu.
Kwako wewe unavyoona unaongoza katika upande wa wavulana ligi na upande wa wasichana pia unaongoza ligi. Kwako hii furaha unaweza kuielezeaje kwako?
Kabla ya kuelezea furaha, huu ndo maana ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Watu walijua labda ubaya ubwela ni maneno tu. Ubaya ubwela ni vitendo. Tunaongoza kwa pointi katika timu ya wanaume, tunaongoza kwa magoli na tumefungwa magoli machache. Katika timu ya wanawake kwa maana Simba Queens, tunaongoza kwa pointi, tunaongoza kwa magoli mengi na tumefungwa magoli machache. Hii ndio maana ya ubaya ubwela halisi.
Mbona hisi Yanga shida sio uwanja?
Mimi nafikiri kwamba sio uwanja.
Kurujua ni mzee Magome inawatesa.
Yanga wana udhaifu mkubwa kwenye kikosi chao. Kikosi cha Yanga kimekuwa tegemezi sana. Kuna watu mimi naamini Yanga wanafanyaje?
Kurujua ni mzee Magome inawatesa.
Wanawategemea. Kwa hiyo na ndio maana kwenda kukosekana baadhi ya wachezaji, timu naona nafikiri imeshaki. Mmeona siku zote Yanga namba 4 anacheza Dickson Job, center hapo anacheza Ibrahim Bacca. Nafikiri mmeona siku ambayo alikosekana Bacca, siku ambayo alikosekana Job, Yanga imeyumba. Hii yote maana kwamba wanakuwa na timu tegemezi tofauti na Simba. Simba walivyotaja siku zote tunamkosa Kagoma, tumemkosa Brazak, lakini Simba haijasheki. Kwa hiyo mimi naamini kusheki kwa Yanga ni udhaifu wa ufinyu wa kikosi chao. Miaka mitatu iliyopita Yanga wamechukua ubingwa, walikuwa wanatumia uwanja gani?
KISUGU, tunaona jina lako Ally Kamwe amesema kuwa wamewafuata maizao huku huku uwanja KMC. Kwa kauli hiyo kwa Ally Kamwe, unaweza kumjibuje kama wewe shabiki wa Simba Sport Club kuwaita Yanga nani Simba ni maizao?
Kwanza siwezi kujibu, sijui tafsiri halisi ya mai ni nini. Kwa hiyo mwandishi wa habari nenda kamuuliza Ally Kamwe kujua maana tafsiri ya mai ni nini tuweze kumjibu.
Mai ni kama ni mtu mwanamke au ambaye ni mwanaume, mtu ambaye kwenye message hiyo kwa lugha ya Kiingereza mai ina maana kama mwanamke.
Kwa lugha gani mwandishi? Unasema kama haijatimia.
Yaani maana yake wa kwangu, yani mtu wa kwangu.
Kwa hiyo sio mwanamke, ni wa kwangu. Nendeni mkatafutie Kiswahili sahihi. Na kama kweli kusudio ni mwanamke, mimi naomba bodi ya ligi waangalie kanuni, kwa sababu zimetengenezwa kanuni ili Wadhibiti wasemaji wakitoka nje taratibu wasemaji, kanuni ichukue nafasi yao. Kwa hiyo kama kweli tafsiri yako, nenda katusaidia katika bodi ya ligi wapitishe rungu,
Kwa hiyo Yanga amefika geto.
na wataendelea kufia sana geto. Faida anaendelea kutoa burudani.
Naingia getoni. Ndio.
King Faida anaendelea kutoa ujumbe. King Faida anakwenda kusapoti maneno ya msemaji wakati akiwa station kwamba tunaamini uwanja KMC ni getoni. Wameanza dada zao, wameingia getoni, wameona shughuli inayofanyika getoni. Tunawashukuru sana, tunawaombea sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, tuendelee kukutana katika uwanja KMC. Unapozungumza uwanja wa KMC, waandishi wa habari, lazima umalizie AKA getoni.
Getoni.
AKA getoni.
Kwa maana hiyo hata Yanga wakubwa ile ya wanaume wanakufa.
Kikubwa dua tu, kikubwa muda, kikubwa wakati, kikubwa siku. Endeleeni kuomba Mwenyezi Mungu, waandishi wa habari, endeleeni kukupa afya njema, mtakuja kushuhudia kitu ambacho kinafanyika ndani ya geto.
Hivi kwako wewe unaona Ally Kamwe alikuja kusafisha uwanja.
Kaka, kwanza mwandishi, jaribuni kuwa na heshima na majina ya watu. Akina Ali yote ni watu ambao tuko makini. Kuna tofauti sana kati ya Ali na Alphonse. Yule anaitwa Alphonse Shaban Kwame. Alphonse Shaban Kamwe. Ali mimi. Alphonse huwa siku ya Ijumaa tajwi. Siku ya Ijumaa anataja kina Ali. Umeingia getoni.
Sasa kwako wewe Ally Kamwe kusafisha uwanja unaichukuliaje hiyo hali?
Umeingia getoni. Tunampongeza. Tunampongeza, amefanya kazi kubwa. Kazi siku zote ya mwanamama kuhakikisha anafagia, baba anakuja kulala pazuri. Wamefagia wao Ijumaa, Jumatano sisi mnakuja kuchukua pointi. Hatuwezi kumchukia katikati, tunampongeza. Na mefriends wote wa Yanga. Leo biashara imeisha, wakiweza waje tena wasafishe.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia wameakanyaga kutoka Azam Complex kuja huku.
Nafikiri nyinyi mmekuwa mashahidi. Leo tumefanya kitu ambacho kikubwa sana katika mpira wa miguu. Tunawapongeza sana dada zetu, wamefanya kazi kubwa. Pia nawapongeza sana wana Simba. Nafikiri mmeona namna ambavyo walivyojaa katika uwanja wa KMC aka Getoni. Lakini yote kwa yote tuwapongeze chama cha mpira wa miguu Tanzania, hususan katibu mkuu mtendaji wa chama cha mpira TFF. Leo soka la wanawake limekuwa na hamasa kubwa. Uwanja wa KMC umefurika, watu hawajui sehemu gani wanaweza kukaa. Yote hii programu nzuri ambazo katibu mkuu Fredrick Kidao anasimamia vizuri. Mimi naamini kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
KISUGU, Young Africans wamepoteza kwenye mchezo wa leo. Lakini maeneo gani umeona Simba vitu viboreshe?
Mimi nafikiri timu iko vizuri. Mwalimu ameona yale ambayo kitaalamu alikuwa na mapungufu kwenye kiwanja cha mazoezi, ataenda kufanya vizuri. Lakini mimi na imani kama shabiki timu inafanya vizuri. Mechi ya 4 tumescore mechi zote 4, tuna pointi 12. Mimi naamini watani tunakuja kuwafunga. Kwenye mechi tatu ambazo tunakutana nao kabla ya mechi ya leo, watani hawajawahi kuonja ushindi. Kwa hiyo mimi naamini timu iko vizuri. Mwalimu ndo anajua kifundi wapi aboreshe. Kikubwa mimi kama shabiki kazi yangu kuisupport timu.
Kwako wewe unavyoona unaongoza katika upande wa wavulana ligi na upande wa wasichana pia unaongoza ligi. Kwako hii furaha unaweza kuielezeaje kwako?
Kabla ya kuelezea furaha, huu ndo maana ubaya ubwela.